Kwanza nitoe pongezi za pekee kwa namna ambavyo Mjasilia Media inavyoendelea kuchukua matukio ya hapa, lakini pia niendelee kumshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee, kwani toka jana tulipoenda kumpokea Baba Askofu Bugota akiingia kwenye jimbo letu hili Kana ya Galilaya Segese, ni kweli kwa macho ya kiroho tunaendelea kuona mema. Lakini Baba Askofu mara tu alipofika jana, tulipompokea, tulipomfikisha hapa makao makuu, cha kwanza kabisa tulimshukuru Mungu na baadaye aliendelea majukumu ambayo yanamtaka ayafanye. Kwanza tulielekea kanisa moja linaitwa Rwabakanga. Pale tulifika, Baba Askofu aliweka jiwe la msingi kwenye nyumba ya kuabudia, lakini pia aliweka jiwe la msingi kwenye nyumba ya kuishi ya kitumishi. Lakini mara baada hapo Baba Askofu tukawa tena tumeambatana naye kuelekea kijiji cha Busindi, na penyewe tulifika kwenye kanisa la Africa Inland Church Tanzania, na penyewe Baba Askofu alifanya kazi ambayo ilikuwa inamhitaji kuifanya. Kwanza aliweka jiwe la msingi pale kwenye nyumba ya kuabudia, lakini pia kulikuwa na kazi moja ambayo aliweka uamsho au uisho ya kwamba lipo jengo ambalo linaendelea pale kwa ajili ya kiutumishi. Lakini mara baada ya hapo Baba Askofu tukaondoka tena kuelekea Kakola, maeneo moja yanaitwa kanisa la Majengo, ambalo na lenyewe Baba Askofu aliweka jiwe la msingi pale. Mara baada ya hapo tukaelekea kwenye nyumba ya utumishi na penyewe akaweka jiwe la msingi. Baba Askofu kwenye majira ya saa 1 akawa sasa amefikia hatua ya kupumzika. Baba Askofu leo hii asubuhi ameendelea na mkutano mkubwa ambao unaendelea hapa makao makuu ya pastoreti ya Kakola. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Watu wameponywa, watu wameokoka. Kwa mkutano wa majira ya asubuhi umemalizika majira ya saa 7, na tunategemea tena kuwa na mkutano mkubwa wa nje ambao utakaoanza majira ya saa 9 za mchana. Lakini Baba Askofu atakuwa na kazi kubwa tena mara baada ya mkutano wa jioni. Anategemea tena kufanya kazi kubwa ambayo ni ya kuweka jiwe la msingi nyumba ya utumishi ya kichungaji hapa makao makuu ya pastoreti Kakola. Lakini mara baada ya hapo tena atakwenda kumalizia kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa kwaya kuu ya hapa makao makuu Bulyanhulu Town Kwaya, kwa maana kama jina linavyojulikana kwaya ya BTC. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana, maana ameendelea kumtumia yeye pamoja na watumishi, lakini bila kumsahau baba mchungaji kiongozi wa pastoreti yetu hii Baba Josephat Magesa, amekuwa bega kwa bega sana naye katika kumsaidia majukumu ya kiutumishi. Niendelee kutoa pongezi kwa Baba Askofu kwa namna ambavyo Mungu anaendelea kumtumia na namna gani anavyoendelea Mungu kujifunua juu ya utumishi wake. Niendelee kuwakaribisha watu wote ambao mnaombwa sasa kuhudhuria kwenye mkutano huo wa jioni, bila kujali itikadi za kisiasa, bila kujali itikadi za kidini, watu wote tunawakaribisha kwenye mkutano huu. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba niendelee kuipongeza media ya Mjasilia kwa namna mnavyoweza kurusha matangazo kupitia mitandao ya kijamii. Mungu awabariki sana.